Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niwaalike tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Mpenzi mtazamaji, umekuwa pamoja nasi hata tunapoelekea karibia miisho ya wiki hii, tukiwa siku ya Alhamis. Kichwa cha somo kinasema mtu mwenye afya Jehanamu. Somo la wiki hii lilikuwa lina kichwa kinachosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza, na tukatembea na vichwa mbalimbali hapa katikati ya wiki, na leo ikiwa Alhamis tunasema mtu mwenye afya Jehanamu. Kichwa chenyewe kimsingi kina maswali mengi, lakini kabla tujaanza tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu. Tunapoanza mjadala wa neno lako, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Mtu mwenye afya Jehanamu. Unajua ukishaanza ukivuta picha ya taswira ukaanza kuangalia kwamba huyu mtu ana afya, afya yuko Jehanamu. Jehanamu ambayo tunaifahamu ni moto. Kidogo inakuwa ni inaacha maswali mengi. Hebu tuangalie Marko kuanzia fungu la 42 hadi 50 sura ya 9 inasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambapo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima huu kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu, ambapo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambapo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Yani tukishaanza kupata hii picha, tutaanza kujiuliza maswali mengi. Yani kwa tafsiri ya hichi ambacho anakizungumza Yesu, hatutegemei kumpata mtu mbinguni ambaye either ni kiwete, ambaye sio kiwete, ambaye sio kigutu na hana chongo. Yani lazima uwe na sifa hizi tatu ili uingie mbinguni. Kwa sababu anasema ni either ukate mkono, mguu au ung'oe jicho. Lakini hivi Yesu alikuwa anazungumza hili kwa mfano au alikuwa anazungumza uhalisia? Mwalimu Lucas, karibu.
Okay, ninaomba pia nisomee Yohana 3:16.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Okay, kwa kuna option ngapi?
Mbili.
Kuna kupotea
Na kuwa na uzima wa milele.
au uzima wa Okay.
Wa milele.
Kwa hiyo kuna option mbili. Kuna kupotea milele na kuna kupata uzima wa milele.
Wa milele.
Those two options. Sasa hii ni seriously wakati Yesu anasema straight, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, si ndio? Sasa Yohana, na wakati Yesu anazungumza kuhusu mifano, kuna dhana ya mfano, si ndio? Kuna dhana ambayo ni straight.
Ndio.
Ni lazima tujifunze namna ya kudifferentiate mifano pamoja na stress.
Uhalisia.
Yeah, kwa hiyo kwa kutumia hii dhana ya umilele wa kupotea na umilele wa kuokolewa ndio dhana kubwa ambayo tunaijua, si ndio? Hakuna atakayebaki anateseka milele,
Milele.
si ndio?
Ndio.
Yeah. Okay. Sasa kuja kwenye dhana ya mfano wa moto wa nani, moto wa milele na mafunza na nini, haikuwa mfano huo peke yake. Kuna wakati Yesu anasema anayewakosesha wadogo hawa ni heri afungiwe jiwe wapi?
Ndio. Shingoni.
Atupiwe wapi?
Baharini.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna wakati mwingine anasema anaongea kuhusiana na anyway, ni dhana zaidi ya hapo, lakini ninachotaka kusema ni kwamba anaongea kuhusiana na mkono. Mkono wako unapokosesha ni beta ung'oe au jicho uling'oe, si ndio? Na uingie mkono mbinguni ukiwa
Kilema au chongo.
Is it true? Kwamba sasa mkono wangu umenikosesha na ung'oa na ukata, nitakata vingapi, si ndio? So kwa dhana ya mifano ni lazima tukae tuelewe Kuna kitu ambacho kinapoletwa kinaletwa katika dhana hiyo ya mfano ili walau uelewe how serious is the thing. Si ndio?
Ndio.
Ni namna gani dhambi ilivyo serious kiasi kwamba ni better utoe jicho kuliko kufanya dhambi. Kwa hiyo imeleta mifano mikali, yani ni mifano ambayo inawasha masikio. Si ndio?
Ndio.
Inawasha kabisa masikio, lakini ina quality ya kwamba dhambi ni hatari kiasi gani. It's better ufanye, lakini thankfully ni kwamba tuna Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu, tuna makimbilio. Lakini dhambi si ya kuzoea. Dhambi imetufikisha hapa. Sababu binadamu wa kwanza nani? Adam alikuwa na kimo gani? Kwambia alikuwa na zaidi ya futi 10 na ngapi? 12 kwenda juu, si ndio?
Ndio.
Futi 6 mapana, si ndio?
Ndio.
Wewe una futi ngapi saizi?
Tano tu.
You see? Matokeo ya nini? Ya dhambi.
Ya dhambi.
Mtu anayedanganya leo, si ndio? Ukadanganya, alafu ukaja ukagunduliwa umedanganya baadaye, ile imani uliyopewa mwanzoni hautawahi pewa tena.
Tena.
Madhara ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Hata kama Mungu atakusamehe, lakini madhara ya kutoaminiwa ni mabaya. Matokeo ya dhambi ni it's better ukatwe shingo, ukatwe mkono, utolewe chochote, lakini sio kufanya dhambi. This is how sasa Mungu anatuambia kuhusiana na seriousness ya dhambi. Nashukuru sana mwalimu.
Abarikiwa sana Mwalimu Lucas. Sasa mpenzi mtazamaji, nadhani unaanza kuielewa sasa. Sio kwamba anapozungumzia kwamba sasa hivi sasa ukiona mkono wako kana kwamba unaelekea kwenye kudokoa dokoa ukate mkono, hapana. Swala ni kuelewa kwamba yani ingekuwa heri ukate huu mkono, lakini sio kwamba sasa tuchukue sasa, hapana.
Kwamba tunaenda kukata sasa.
Mwalimu Lucas ni Mwalimu Julius, karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza mwalimu alipokuwa anaongea nikawa na tafakari, nikaona kwa kweli kuna haja ya kumwomba Mungu atusaidie sana katika chaguzi zetu za kila siku. Kwa maana katika chaguzi za kila siku mtu ataona, bwana nataka kupumzika, ngoja niangalie movie. Lakini hiyo movie inakukosesha muda wa ibada. Wewe unaiona kama ni jicho, ni kitu kizuri sana. Jicho si cha muhimu sana. Unaona inakurefresh, lakini hiyo movie inakukosesha muda wa ibada, inakupasa uitoe. Hiyo movie inakufanya wakati mwingine uwaze mabaya, lakini bado huoni bwana kuna sehemu inafundisha. Jicho hilo linakukosesha, lakini bado unataka kuona, unataka kutetea. Yaani hapo ina maana kumbe wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Akiwa anakuza sauti ya alichozungumza Yesu, Paulo katika waraka wa Waebrania sura ya 12 anasema tukimtazama Yesu, samani, Waebrania 12 aya ya 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi na juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Maana anasema, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Kuna wakati Bwana anaturudi, anatupiga kulingana na kwamba tumeshikilia mambo ambayo sio mazuri, lakini bado tunaendelea kuyang'ang'ania tukiona ni mazuri sana, tukiona kama Bwana, hii ndio natamani kuishi hivi, labda kwa sababu unaona wenzako wanasema wanaenjoy maisha, wanakula bata. Lakini kama wewe umechagua kuwa Mkristo, maandiko yanasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Yaani Si tu kwamba unapaswa kuacha kila ambacho kinakukosesha kama mwalimu alivyotangulia kusema. Yaani hata kama ikitokea kwamba kwa kukiacha utatoka damu, yaani utamwaga damu, utapoteza uhai, basi bora iwe hivyo. Bora iwe hivyo kabisa. Yesu alisema katika fungu ambalo tumelisoma tangu mwanzo wa juma hili, tangu tulisoma Jumamosi, alisema kwamba mtu yeyote ambaye anatamani kunifuata, yaani ambaye anatamani kuwa mwanafunzi wa Yesu, anasema lazima ajikane nafsi, ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate. Chukua msalaba ndio yale majukumu ambayo tunapaswa kufanya. Ikiwa jambo fulani ulikuwa unalifanya alafu linakukosesha, jukumu lako ni kuchukua msalaba, kuliacha. Msalaba ni mgumu, lakini chukua msalaba, liache. Jambo fulani ulikuwa unalipendelea, labda kuna kazi ambayo unaifanya lakini masharti yamepingana na sheria za Mungu. Labda katika kuifanya hiyo unakinzana na sheria, hata kama inakupatia chakula, basi inakupasa uiache ukiwa unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa kweli kuna wakati tunaweza tukashindwa kuelewa, ni kana kwamba Yesu anataka tuishi maisha magumu, lakini yeye ambaye ndio muumbaji, ndio bahati nzuri anatupa maneno haya kwamba we yaache. Yeye anajua namna ya kututunza.
Yeah.
Anasema kwamba ukipoteza hayo kwa ajili yangu utapata zaidi.
Umepata.
Kama ukiacha movie ukasema Bwana nitapata starehe kwa Bwana, Bwana atakupa starehe moyoni, hakika starehe ya kweli. Kama ukipoteza kazi kwa ajili ya Bwana, si tu kwamba utapata kazi, yani utapata kazi na vyote ambavyo moyo wako ulikuwa unatamani. Basi Mungu na atusaidie tufanye ili ambalo neno la Mungu linatuita. Asante mwenyekiti.
Amina.
Barikiwa sana ndugu Julius. Mpenzi mtazamaji, nadhani umepata jambo katika somo la wiki hii. Labda mwisho cha kumalizia, mara nyingi watu wanatumia fungu hili au baadhi ya mafungu kama haya kujaribu kukazia huenda jehanamu ni ya milele, kwamba ni moto unaowaka milele.
Yes.
Lakini kimsingi tunapoangalia somo hili kuna vitu ambavyo tunaweza tukatumia tu kubainisha kwamba Yesu alikuwa anazungumza lugha ya mfano. Cha kwanza, tukijaribu kuvuta lugha ya picha tukasema kwamba mbinguni kutakuwa na vilema, alafu motoni kutakuwa na watu ambao sasa ndio wana mwili ambao umekamilika, inakuwa haileti maana kwa sababu inatakuwa iwe kinyume chake.
Haileti maana. Na haina maana kwenda mbinguni sasa.
Na haina, ni kweli. Na kwa tafsiri ya sehemu nyingine kwenye Biblia tunapoambiwa kwamba huu wakufa utavikwa huu wa kuharibika utavikwa kutokuharibika, kwa maana ya kwamba si miili hii yetu ya kibinadamu tunayoenda nayo wapi? Mbinguni. Nadhani inatupa picha zaidi kuelewa kwamba hii ilikuwa ni mfano tu, na Yesu anapozungumzia swala la umilele na Jehanamu, sio swala la kwamba wataungua milele, ila kumbukumbu zao zitapotea milele, watapotea milele, hakutakuwa na kumbukumbu zao tena. Ndipo ambapo Yesu anazungumzia. So umilele wa Jehanamu ni matokeo yake, hawa watu watapotea milele. Ndio tuna maana tunazungumzia swala la umilele, lakini sio kwamba watakuwa wanaumia kila siku. Hapana. Ni kitu ambacho nadhani tukiliweka sawa litatusaidia katika kuelewa somo hili vizuri. Bas.
Ya, alafu mwenyekiti, hilo tulilizungumza katika masomo yaliyotangulia, lakini kama mpenzi mtazamaji pia atatamani kujifunza kuhusu hilo, anaweza tu akaliuliza tena alafu akapata jibu vizuri kabisa kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Ndio.
Asante.
Amina, barikiwa Mwalimu Julius, na natamani utufungie kwa ombi. Mpenzi mtazamaji, hadi tutakapokutana siku ya kesho katika masaa matakatifu ya Sabato tukiwa tunahitimisha somo la juma hili, basi Bwana akubariki.
Basi tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi katika somo la leo tena. Mwenye afya Jehanamu. Tafadhali tusaidie kama ikiwezekana tukatae kila ambalo linaonekana ni zuri kwetu, ili mradi tu tumefanya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina.
Amin.
Amina.